Na umeweza.
Kuweza nini?
Unajua nilikuwa nakutamani.
Halafu?
Najua nikisaa tunaweka toto kamoja hivi kasichana, kamoja, kamoja tu. Kanakuwa karembo.
Umekuwa kavulana.
Kanakuwa karembo, wasichana wote hii dunia hii wanakang'ang'ania.
Nataka msichana.
Acha nione.
Na unanizungusha aje?
Acha nione. Ah, na mama yangu.
Nini?
Umepepa.
Pepa nini?
Umepepa nyuma. Alafu uko na sura ya malaika.
Ala. Asante.
Wewe ulisuka hii nywele yako ni mzuri.
Asante.
Karibu. Alafu unajua maisha yangu bila wewe siwezi.
Ala, hii miaka yote umeweza ukiwa na nani?
Siwezi, haki siwezi.
Unanichekesha jamani.
Hata unanichanganya, nimelewa na mapenzi.
Kai, mimi nakulewesha.
Umenilewesha na mapenzi.
So mimi ni pombe, unanitusi.
Yaani asante. Ah, pole. Yaani nimefikiria unasema pia you love me too.
Kai. Unanichekesha. Sasa maneno imeisha. Maneno imeisha.
Yaani urembo yako ndio inanichanganya.
Mpaka unakosa maneno. Asante lakini. Hata hujaniambia unaitwa nani? Unaipata tu hapo unaanza kuniambia ambia maneno zako.
Naitwa Rafa Rafa.
Mama yako alitafuta tu majina akakupatia hiyo. Kwanza wewe Rafa Rafa uko na miaka ngapi? Uko na bibi?
Uko na miaka 16.
Gai. Miaka 16. Hapo unataka mtoto. Uko na swali kali.
Asante sana.
Unatoka. Unaumiza mtoto tindili wewe.
Bwana Yesu anasema ya kwamba maisha yako itakuwa haitabadilika kamwe. Mungu nakuombea katika jina la Yesu.
Hey, hey, hey.
Katika jina la Yesu.
Hey, tangu lini ukaanza kuomba?
Amekuja tu nimuombee.
Tangu lini?
Ni mwito tu nimekuwa naye ni.
Uliitwa lini? Mbona mimi sikusikia?
Usiku niliota ati mimi ni pastor. Sasa nimekuwa na upako. Ndio alikuwa amekuja tu nimuombee baby, but sina upako. Tumefanya kitu mbaya kweli?
Yaani uko na bibi?
Hajai kwambia?
Uko na miaka 16.
Pia msichana. Huyu ni bwana wangu. Ya, huyu ni bwana wangu.
We, kwani kuna shida gani inaendelea hapa mzae?
Hapana, huyo amekuja maombi.
Mimi nakaa shida niombe.
Amekuja maombi.
Alafu?
Ah, hey, ongea.
Alafu?
Huyo amekuja maombi. Kwa ile harakati ya kumuombea, bibi yangu amekuja hivi. Ati Amina mtongo, nimekutongozako kweli? Wewe sema,
Lakini si wanaombeanga mtu kwa kanisa. Mbona unaombea mtu nje?
Wewe msichana sema ukweli.
Mbona unaombea mtu nje na bibi yako ndio huyo hapo hivi?
Umekuja kwangu usijaribu kunini.
Hapana, hapana, sema ukweli, mimi sijawahi kuona ukiomba, tafadhali. Sijawahi.
Hata nasikia wewe uendangi church.
Sijawahi.
Wewe ni pagan kwanza. Sasa wewe.
Ah ah. Cheki, usikuje kwangu kunisomea, sawa?
Lazima nikusomee. Bibi yako ako hapa, alafu unasema unaombea mtu.
Usikuje kwangu kunisomea, sawa?
Wacha hizo zako bwana.
Asikuje.
Poa poa.
Asikuje
Hii mambo imenishinda. Nyinyi endeleeni huko na vitu zenu.
Ah, huyu amekuja.
Tumetoka mbali na wewe. Ushatoka juu.
Huyu amekuja maombi bwana.
Nani?
Amekuja huyu.
Ah, siku hizi ushakuwa pastor.
Niliitwa.
Nashangaa, mwambie.
Niliitwa usiku.
Sasa ulikuwa na
Hii ni mwito tu yani Mungu alinipea. Nilikuwa namuombea tata abarikiwe yani. Apate mume.
Alikuwa na mume.
Hana.
Haujui mimi ni bwana yake.
Oh.
Asema ukweli, ni kaa alikuwa anatongoza huyu.
Hapana.
Asema ukweli.
Angalia, katika maisha ya saa hii, unafaa utulie na bibi yako.
Yes, bwana ndugu. Yes.
Uangalie vile inafaa
Si ndio, nampenda huyu.
Sasa hii mambo ya kuhanyahanya nje. Angalau funge na kalamu.
Sawa bwana ndugu.
Funge kifungo, sawa.
Sawa bwana.
Tutaonana.
Tata, tata barikiwa.
Tutaonana.
Barikiwa sana.
Ah, tena huyu anakudanganya.
Miaka 16.